Mtazamaji wa Manara TV, ukinitazama mbele yako mara nyingine tena nakutana na shabiki na mwanachama mkubwa kabisa wa Simba Sports Club, Mchome. Mchome tunaye hapa. Mchome, mambo vipi?
Aisee, niko poa sana kabisa.
Uko poa kabisa eh? Mashabiki wengi wa Simba wengi hawafurahi sana kuiona sura yako ikiwa inafanya chochote katika kamera. Pengine ni yale maneno ambayo unazungumza.
Ya walijaribu kuanzisha hata kampeni kwamba nisifanye interview kwa sababu nikiongea na waumiza moyo. Yaani sio shida ninachokizungumza, ila ninachokizungumza kinawaumiza sana nafsi. Na nashukuru Mungu sasa hivi interview kila ninayofanya inatembea, ina maana wananiona. Na niwahakikishie tu jamani, mimi bado nipo sana kwenye industry, nipo sana kwenye game, nitafanya interview sana. So unaona leo niko na Manara. Tunafanya interview na kutoa mawazo yangu sio kosa. Mimi nitaongea nacho, hizi ni feelings zangu binafsi. Nitazungumza, atakayefurahi afurahie, asiyefurahi asifurahi.
Lakini Mchome, maneno ambayo umeendelea kuyatoa, neno lingine ambao ugumu kabisa, umesema endapo Simba itashinda mbele ya Young Africans uvalishwe kijora. Huoni kama unaikandia timu yako ya Simba?
Ni kutokana na venye timu inacheza. Unajua tukienda tatizo kubwa la Simba ya sasa hivi, timu yangu, tatizo la timu yangu jamani, ni vitu vitatu. Ushanielewa? Kwanza hatuna first 11, cha pili ni sabu, alafu cha tatu washambuliaji na vinara ambao tunategemea waje kuwa wafungaji bora hawapati nafasi ya kucheza. Kwa hiyo ukiwa na hivyo vitu vitatu katika game kama ya dabi, usijipe 100% ya ushindi. Ndio maana nasemaje, nimetoa ile ahadi kwa uhakika kabisa kwamba mimi nimeona game ngumu na game muhimu zaidi ya dabi, na wale wachezaji ambao walikuwa vinara wa magoli na tunawategemea kuwa wafungaji hawajapata nafasi. Kwa ile ahadi niliyoitoa nilikuwa na uhakika.
Sasa kwa nini usiwe mtetezi wa timu yako?
Mi njia pekee ya kuitetea timu yangu ni kuambia tu madhaifu walionayo.
Unaambia ukweli, sio kama unaikandia.
Ule udhaifu kwamba ule udhaifu na uona kwamba udhaifu ni hii na hii, nadhani ni miongoni mwa njia ya kumsaidia. Unajua mchukie sana mtu anayekusifia kwenye baya kwenye zuri, huyo hakupendi. Kwamba hata ukifanya baya yeye anasifu, ukifanya zuri yeye anasifu, huwezi kujirekebisha. So mimi ninavyokuwa natoa yale madhaifu nadhani wanayafanyiaga kazi kwa sababu interview zangu zinafika, wanayafanyia kazi, na natamani kiukweli timu yangu ifanye vile ambavyo watu wengi tunatamani, ipate matokeo mazuri ili waje wanivishe kijola wa enjoy.
Sawa, tiketi umeshakata tayari?
Tiketi ninayo jamani, na tiketi ya VIPB, nitakuwepo pale na nitakuwa katika jukwaa la Simba.
Ya?
Kwa wana Simba ambao watahitaji kupiga picha na mimi ruksa.
Nimepata za chini chini kwamba baadhi ya mashabiki wa Simba baadhi yao wamejipanga kwamba wakikuona uwanjani kivyovyote vile watakupiga. Na umejipangaje labda kwa vitisho na umesema utakaa VIPB, VIPA, VIPB.
VIPB nita.
Umejipangaje na hizo vurugu za mashabiki wa Simba?
Kwangu mimi kwanza wanaongea kauli hizo naona ni waoga. Wanatafuta kiki, wanatafuta trendi. Mimi siwafichi, mimi nitakuwepo na atakaye nigusa yeyote atapigwa na mtu asiyemjua. Yaani wanaweza kaniona mimi nimekaa pale wakahisi niko peke yangu. Lakini atakayenigusa hata jezi, I swear, watu wana familia zao, watu wana majukumu yao, wana wazazi, wana watoto wanawategemea. Waache kuwa bendera kufuata upepo, watakuja wapate matatizo. Huu mpira na nchi yetu ni huru. Mimi ukinipiga mbele ya kamera unanipa maisha. Huwezi kwenda kunivamia, hilo ni shambulizi na ni kinyume na sheria. We kama una hoja njoo mezani tuite kamera tubishane kwa hoja, sio ngumi. Nchi yetu ni huru bwana.
Umesema kwamba unaiombea mabaya Simba, lakini cha ajabu unakwenda kukaa katika jukwaa la Simba. Endapo Yanga ikipata goli je?
Mimi siombei mabaya Simba.
Sasa umesema Simba ikishinda uvikwe jora?
Sasa hivyo ndio kuombea.
Si ni kuiombea mabaya Simba?
Mimi siombei mabaya. Mimi Simba ikishinda nafurahi.
Sasa
Kwa sababu gani? Sio kama nimeombea mabaya. Nilichokizungumza ni kwamba Simba haiwezi kumfunga Yanga.
hiyo ni nini sasa hiyo?
Hayo ni maoni, sio dua hiyo. Hayo ni maoni yangu. Simba haiwezi kumfunga Yanga kwa sababu gani? Yanga hana kasoro. Yaani mpaka leo hii ukiambia utoe kasoro ya Yanga ni wapi, utaambia labda ni Clement Mzize. Na nafasi ya Clement Mzize anaweza akacheza hata Musonda akaifiti fresh. Na Yanga katika wafungaji wanaotegemewa Clement Mzize hayupo. Na ndio maana nakwambia hivi, Yanga naipa advantage kubwa. Na sio mimi tu, hata wachambuzi nguli wa mpira wanamwambia kabisa Simba anaingia kama underdog. Ni kutokana na statistic. Mpira ni mchezo wa wazi. Mpira sio mchezo wa chumbani, ni hadharani, kila mmoja anaona. Kwa hiyo sasa ili tupate nafuu katika ile game, yategemea Robertinho siku hiyo ataamka na akili gani, ataamka na mudi gani. Akiamka kama na mudi zilizopita, kipigo ni cha kwetu.
Mechi ya wakati ule tunazungumza mimi na wewe, Yanga baadhi ya mashabiki walikupatia tiketi ukaenda kuishuhudia mechi. Round hii vipi, Yanga hawajakutafuta? Wale wale walikutafuta.
Bado hawajanitafuta, sijapata mwaliko. Unajua iko hivi, mi wale watu siwatafuti, ni mashabiki wanafurahishwa wanachokifanya, wananikatia tiketi, lakini naona
Mpaka sasa hivi hawajakutafuta
kuna Karo alisema atanikatia tiketi, lakini atanikatia tena, sema sijamcheki.
tena.
Sijajua program zikoje, lakini mi mwenyewe nimekata VIPB, nitakuwepo pale kuipambania.
Na naona hapa una uzi mpya wa Simba huu.
Nimenunua.
Umeununua huu? Shilingi ngapi?
Palikuwa kuna punguzo, Sunderland alitoa punguzo ya jezi na nilienda pale Sunderland nikaenda nikanunua jezi yangu mwenyewe kabisa. Yeah.
Lakini kwenye tuzungumze sasa katika timu yako ya Simba. Ni mchezaji gani ambaye anakuvutia sana pale Simba?
Mi pale Simba wanaonivutia sana sana uchezaji wao, naweza kusema ni wachezaji watatu au wanne. Ni Baleke, Phiri na Kibu na Ngoma pale dimba la kati. Wale ni watu ambao wanatimiza majukumu yao 100%. Yaani wale watu wakicheza huwezi kukutana na mtu anatoka uwanjani anaanza kuwasema sema, na ni wachezaji ambao wachezi na jukwaa. Lakini cha kushangaza kuna wachezaji katika hao wanne, wawili sio kipenzi cha Robertinho, na ndio maana naipa Simba asilimia kubwa ya kupoteza.
Nane na nane.
Kuna Phiri na Jean Baleke. Unajua Baleke sio mchezaji wa kufanyiwa sabu. Baleke ni mchezaji wa kupumzishwa. Yaani ashafanya mabala yake dakika 80 ndio unampumzisha. Ushanaelewa? Lakini cha ajabu wanaocheza vibaya ndio wanapumzishwa, wanaocheza vizuri wanatolewa. Na ndio maana naipa Simba asilimia kubwa ya kupoteza.
Anacheza vibaya wewe kwa mtazamo wako ni nani pale unavyoona wewe?
Yaani kwa pale Simba hamna mchezaji anayeongoza kuharibu mipira kama Saido.
Saido Ntibazonkiza.
Saido Ntibazonkiza. Na ukiangalia hata statistics zake za msimu huu sio nzuri. Ana mechi ngapi? Ana mechi kama mimi nadhani mechi zote amecheza. Hana assist, hana goli. Lakini ni mchezaji ambaye anacheza muda mrefu kuliko wachezaji wote wa mbele pale.
Kwa maana ungekuwa kocha wewe Saido Ntibazonkiza asingepata nafasi.
Kabisa kabisa, mimi Ntibazonkiza ningemweka bench.
Hebu nipangie kikosi chako katika dabi, kwa mfano ungekuwa wewe ndo kocha dhidi ya Young Africans hiyo Jumapili, wewe ungepangaje? Hebu tupangie.
Yaani kama mimi ningekuwa kocha kwanza ningeanza kushambulia na nikaanza kuzuia. Ina maana ningeanza, ina maana golini ningeanza na Ali Salim yule yule.
Pangie first 11 yako.
Na kumpa ulinzi bora ningeanza na mabeki watatu. Ningeanza na Chemaloni, ningeanza na Inonga, ningeanza na Kennedy. Inonga kucheza namba mabeki watatu, wawili wakati, wote watatu.
Mabeki watatu, wawili wakati. Wote watatu wakati wao.
Lakini yule Inonga kwa sababu ana uwezo wa kupiga mikasi vizuri, ningemweka akacheza namba ya Shomari Kapombe.
Shomari Kapombe anaenda nje.
Anaanza bench. Ushanaelewa? Pale nitakuwa nimeshampa usalama wa kutosha. Usalama wa kutosha sana Ali Salim. Kwa sababu jua ukiangalia mechi nyingi tunazofungwa magoli yanatokea ule ule upande wa Shomari Kapombe. Ushanaelewa? Na katika udhaifu ambao hata yule kocha Gamondi aliugundua ni ule. Kwa hiyo mimi ningebadilisha kidogo pale nyuma. Nikaanza na wale watu wawili. Nikaja kati nikamchukua Kanuti, nikamchukua Ngoma. Nikamwambia nyie simameni hapa.
6 na 8.
6 na 8. Sasa hapa mbele hapa.
Hapo mbele hapo.
Hapo mbele mimi ningeanza na striker wawili.
Ndio.
Ningeanza na Phiri, nikaanza na Baleke.
Sawa.
Nikamwambia Phiri, sikiliza, utacheza kama winga, unaingia kati.
Ndio.
Alafu pale kati ningeanza na mmoja tu, Chama.
Chama. Iko ndio kikosi chako cha mauaji.
Pale namba 9 nikamsimamisha Baleke, naamini kabisa Simba tungetoka na point 3.
Ina maana hapo Young Africans hapa hapa na kufa hapo.
Yaani hapo Simba anakuwa yuko full kwenye ulinzi na kwenye kushambulia. Kwamba hata Baleke anaweza kukaa na mpira. Lakini uweze amini, unaweza kushangaa siku ya dabi John Papa Rafael Bocco akaanza.
Sawa, kwa kumalizia, tuzo za Afrika zimekuja. Kinyang'anyiro hicho nazungumzia. Young Africans ipo katika vilabu 10 bora, lakini Simba timu yako haipo.
Taburere ra. Mimi nachowaambia ni
Ni msemo afisa habari wa Young Africans alikaa ameungana nao.
Taburere ra. Unajua sikiza kwambie, Ally Kamwe ni kijana na anafanya vitu vingi kwa niaba ya vijana na anafanya ili mradi mashabiki wafurahi. Mwenyewe nimeupenda sana ule msemo. Taburere ra.
Una maana gani? Wewe umeelewa ule?
Ile ni kama kwa yeye anavyosema ni kwamba tafsiri yake kwamba tumewaacha mbali.
Ndio maana ya Tabulele la.
Lakini kwenye hili swala la Young Africans kuingia kwenye hizi nominated, sawa. Mimi kidogo ndo hapo inaletaga shida na mtazamo tofauti.
Ndio.
Unajua Yanga hajaingia pale, ile sio mialiko ya harusi wala zile sio kadi za uchumba au sio ile kwamba mtu umelala umeamka na mwalika yule aje hapa. Kuna vigezo ambavyo vimepelekea hadi Yanga kufika pale. Ushanielewa? Watu wengi wanazungumzia kati ya renki na zile tuzo.
Jamani, vile vyote vinaenda kutokana na mapambano, mafanikio, matokeo uliyoyapata. Yaani lenki na zile tuzo ni kutokana na mafanikio ya klabu husika. Ushanielewa? Mimi sidhani kwamba Yanga ameingia kwenye zile tuzo kwa bahati nasibu. Kajituma, kapambana ndo kafika pale. Na sio kwenye tuzo pekee yake, hata kwenye lenki amepanda. Ushanielewa? Kwa hiyo wanajaribu kuibeza Yanga kusema kwamba sio Yanga zile ni tuzo tu, ni tuzo tu, hapana. Ni quality na kiwango na uwezo aliouonesha na nafasi alofika ndio imempelekea kuingia kwenye hizo tuzo. Na inshallah Watanzania sio watu wenye roho mbaya. Wazoshangaa tuzo ikashuka Jangwani. Mimi Yanga akishinda akichukua ile tuzo mimi nafurahi kwa sababu
Mbona kama yani unafurahia sana Yanga? Wewe shabiki, wewe kama shabiki wa Yanga unajua afu unajifichia Simba ujue. Mtu una mashaka yao.
Kwani ukiwa shabiki wa Simba lazima umchukie Yanga?
Si ndio tunaona watu wengi wako hivi, yani kwamba unaweza kuwa shabiki wa Yanga Africans afu Simba ukawaitaki. Si ndio kama wewe unaonekana wewe unavaa jezi ya Simba lakini shabiki wa Yanga.
Hapana. Hayo ni nisikilize, hayo ni matumizi madogo ya akili. Sisi ni Watanzania. Yanga ni timu ya Tanzania.
Kweli?
Mashabiki wa Yanga ni ndugu zetu.
Ndio.
Si ndio? Ni marafiki zetu. Unapoanza kuwachukia eti kisa mafanikio, huo ni uchawi. Uchawi ni kuchukia mafanikio ya mtu. Kama Yanga kafanya vizuri, furahia.
Furahia tu.
Na wewe omba Mungu timu yako ifanye vizuri. Kama mimi na kesha nikipiga goti Simba ifanye vizuri, na sisi tuingie kwenye tuzo.
Una kadi ya wanachama Simba?
Kadi sina.
Unafikiri kwamba leo hii kwenda kuomba Simba watakupa kadi?
Sasa wananikataliaje? Mimi na kila sababu, mimi si Simba. Au maoni yangu ndio sababisha waninyime. Kuna mipango tunamalizia hapa kati naendelea kadi. Lakini in case of tuzo, Yanga amedeserve na ni klabu ambayo kiukweli mimi naiona ikifika mbali sana. Sio tuzo, hata msimu ujao kwenye rank lazima apande. Unajua kwenye haya mashindano ya CAF, Yanga ameingia makundi kwa ushindi. Sio kwa sare wala kwa suruhu wala si nini nini, amepiga mtu nje ndani ndo kafika kule.
Wewe.
Yani Yanga kuanzia kwenye kila mechi ameshinda. Au kuna mechi ametoa suruhu?
Na pana ameshinda.
Ameshinda mechi zote. Kwa hiyo hata zile tuzo kuingia na deserve, ana sifa hizo. Kwa hiyo mimi naamini hadi ya mashindano yanakuja kutamatika msimu huu. Yanga akiendelea kufanya vizuri hivi atapanda nafasi hizo renki ambazo wanazosema na ataendelea kugombea hizi tuzo.
Sawa, neno lolote kwa kumalizia, waambie wana mashabiki na wanachama wa Simba kuelekea mchezo wa Jumapili Novemba 5.
Mimi nachoambia kwamba hii dabi jamani sio dabi za waganga. Maana naona watu wanaanza kusifia mvua zinanyesha, mvua zinanyesha. Jamani, hii dabi sio ya waganga. Hii dabi ni ya quality. Na kocha atakayechanga karata zake vizuri ndio atakayepata matokeo. So Jumapili tuende uwanjani, mashabiki tujitokeze kwa wingi, ila tuamini matokeo yote unayoyapata ndio matokeo. Usipate hasira ukaharibu rasilimali za uwanja, kuvunja vunja viti, kupiga pigana watu uwanjani. Matokeo utakayoyapata ndio umestahili. Kwa mimi naiombea kheri timu yangu ipate matokeo.
Bwana, mimi nitawaalika mashabiki wa Simba wakuvalishe kijora endapo Simba ikishinda. Hii Manara TV.
Narudia tena Manara TV. Simba akimfunga Yanga tarehe 5 Jumapili, mashabiki wa Simba wanivishe kijola. Na
Sisi Manara TV tuwaita mashabiki wa Simba wakuvalishe kijora.
nina uhakika na ninachokizungumza. Mpira ni mchezo wa wazi, mpira ni numbers na namba iongopi. Tukutane Jumapili kwa Mkapa.
Bwana, pamoja sana.
Haina mbaya kaka.
Shukrani sana.
Haina shida.
Ni shabiki na shabiki wa Simba huyo Mchome akitamba hivyo, amesema kwamba endapo ikitokea siku ya Jumapili Novemba 5 chama lake la Simba limeshinda dhidi ya Young Africans, basi avalishwe kijora kuonyesha kwamba yeye ameshindwa. Na sisi timu ya Manara TV tunaahidi tutamkamata Mchome, tutaita mashabiki wa Simba wamvalishe kijora kama ahadi yake ambayo ameizungumza hapa. Ili kuwa cha kumalizia malizia.
Cha kumalizia. Matokeo yatakayotokea, asihusishwe refa, asihusishwe kamati, asihusishwe yoyote. Matokeo yatakayotokea ndo hayo hayo.
Iwe ukweli na uwazi.
Yani timu yoyote itakayofungwa pasiwe yoyote itakayofungwa pasiwe na visingizio.
Halali itumike.
Hii mechi ni ya quality.
Sawa.
Sio ya refa wala sio ya kibendera. Refa akitimiza majukumu yake, akisema ni offside, ni offside, akisema ni goli, ni goli.
Offside. Magoli, goli.
Kama wewe umefungwa, goli sio la halali, pambana ukachomoe na ushinde.
Sawa. Na kwa kumaliza hivyo na siwezi kuwasahau wadhamini wetu GSM Sports wanatupa nguvu. Interview kubwa kabisa ndugu yetu Mchome, shabiki wa Simba, ameeleza kile ambacho amekizungumza. Lakini kwa mahitaji vifaa vya michezo unaweza kufika hapa GSM Salamanda Tower, hapa utajipatia t-shirt, kuna kofia, raba, vifaa mbalimbali vya kimichezo viko hapa. Ukifika tu utajionea mwenyewe, utachagua, utakutana na bei. Kuna begi pia bila kusahau za kimichezo, t-shirt kali kabisa. Nikukaribishe tu hapa Salamanda, GSM Posta Hii Salama Tower. Jina langu ni David Felician D7 Mzoa Zengwe. Kumbuka na hii ni Manara TV.